Wangu, mmelalaje huko? I hope mmeamka vizuri na mlilala salama. Haya, mambo yanazidi kuchemuka. Tafadhali nisikizeni vizuri, kama kuna mtoto yuko hapo karibu atakusumbua, haya, mpeane mtu akushikie kidogo. Kama kuna nini hapo itakudistract, tulia, ufocus hapa. Tuna maswali hapa tunafaa tuulizane na tujibiane. Sawa. Tumeona message zenye zinatoka kwa Chiriku zinataja ofisa ambaye walimchukua akiwa ni mwenzao. Yaani hawa goons wanasema huyo ni mwenzetu, ndio maana alikuwa anashoot watu wakiwa hazikuwa live bullets. Haya, hazikuwa live bullets, ndio maana sasa hapa tuna maswali. Na ni kweli tukianza na huyu Masai. Huyu Masai siku alikuja kwa studio, simwakumbuka alishutiwa? Wakasema mwili inakuja kubebwa. Na hata mimi mwenyewe nilishangaa hiyo siku nani Shampe akiwa, nikashangaa huyu ni nani huyu. Sasa baadaye mkwanza kuongea ongea, alivyokuwa akiongea huyo Masai na Kiswahili yake ya nini ya Tanzania hiyo, nikajua nikaangalia hiyo nguo na kuona jaketi yake ya Gucci hivi yoipenda sana. Na yeye ni mtu wa kuvaa nguo nyingi kwa mwili, ndio akificha visu vingine humo ndani huwezi ona. Haya, sasa ilikuwa kuwaje? Haya, namba 2. Kulingana na vile inasemekana, ikisemekana sitaki kutaja mtu, lakini tayari hiyo inaelekea ofisa huyo ambaye tunamjua yeye, si ndio? Kwa sababu yeye ndio ofisa alishutiwa. Sasa ikiwa wanasema ati hizo message vile zinasema kwa nini ati yeye tu alidanganya akasema atajidunga msumari, na nikashangaa. Okay, sikushangaa, tukisikiza vizuri juzi, I think video ya juzi, Deva akiongea kwa hospitali wakiwa wanaenda mtoa, aliambia daktari ya kwamba aki mimi ningependa sana kuona wound ya nani ya risasi, sijawahi ona, ningependa sana nione. Na ofisa akamwambia saa hii tushamfanyia dressing, hawezi ona saa hii, labda vile mtakuwa mkimleta ndio hapo tukimfanyia wawezaona. Haya, Dev naye akaongezea akasema kwa sababu sikuona ile siku damu ilikuwa imejaa na wakasema tusiingie. Upo hapa tunamsikia Freddy anasema mimi ni kama sitaona hiyo wound vile inakaa, Dev hutawahi kuniita nikusaidie tena, kwa sababu kila saa kidonda kimefungwa, pia mimi mwenyewe sijakiona. Alafu usisahau pia Freddy hamjui Charles, amemjua juzi, ameingilia hii kesi wakati Ibrahim aliingia ndio akamjua pale, na nikawa nafurahia sana kuona, imagine Mungu amemtembelea Freddy, anamshughulikia huyu usalama wake, yani akashughulikia usalama wake na mpaka usalama ukafika pale ulipofikia, na hadi leo yomtilia usalama. Sasa tujiulize hivi, kama ni mtu wao hawa walikuwa unajua inachanganya hii, kama alikuwa ni mtu wao kivipi hawa walikuwa wanapanga kwenda kumchukua? Walikuwa wanapanga kwenda kumchukua. Walikuwa wanapanga kwenda kumchukua, na walikuwa wanasema watamuonesha maneno, yani Brava akimchukua Jeredi akisema utakwenda nionesha kwa ofisi nini hospitali gani Charles yuko na utanipeleka huko. Unaona? Ndio wale wakajua kule alikokuwa. Sasa ilikuwaje? Hapo ndio sielewi elewi. Ama walikuwa wanaona, unajua hawa hawataki kupoteza mtu wao, huwa wanafuatilia watu wao, ndio wanawawekea hizo microchip. Haya, hiyo ndio swali ina nani. Alafu sasa hiyo siku akitoka hospitali tuliona vile walikuwa wanafata, si ndio? Haya. Sasa turudi kwa Chiriku. Chiriku, kama ingelikuwa hizi message zimepatikana kwa simu ya, kama hizi message zingekuwa zimepatikana kwa simu ya nani ya huyu caretaker, tungesema Si unaelewa ile kuharibia mtu jina, unajua definitely hii simu itakuja kusanitiziwa na wakute hizi message watajua tumemharibia huyu jina kwa sababu ni mpango wamepanga kwa mfano. Lakini ukiangalia pia huyu nani, huyu caretaker hajawahi kumuona Dave, hamjui, ndio juzi ndio asema ndio amemuona. Anamuona ni sister yake ndio tena naye yani huyu nani, huyu caretaker kuna wakati walikuwa wanaongea, Dave akimuuliza ushawahi kuniona? Akasema mimi sijawahi kukuona. Unaona? Sasa sielewi elewi. Na lakini sasa ingekuwa pia ashaimuona ama anamjua, ingesemekana ya kwamba hizi message zilikuwa zinatumwa pale for setup. Yaani ile mtu akikuja kuzisoma, Dave akija kusanitize zipatikane pale, iwe wameharibia huyo mtu jina. Lakini hapa tunaongea kuhusu sasa huyu Chiriku. Chiriku ambaye hata Freddy huyo yuingia pale na ajui kama kwamba huyo sister yake yuko pale na yeye huyo yuaja pale. Unaona? Huyu Chiriku akiandika hizo message alikuwa anaandika kama vile wewe unaandika tu message kwa simu yako na mtu mkiandikishana. Yaani wewe huyu andika huyu back and forth. Unaona? Hauwazi kwamba kuna mtu siku moja atakuja atazikuta, ama wale ambao mnaongelelea kuna mmoja wao atazikuta. Unaona? Inakuwa ni kama tu vile unaandika kama normal. Ndio hivi vya Chiriku. Sasa niulize, inakuwa kuaje? Inakuwa kuaje hapa sasa? Juu Freddy anasema mimi sasa sita kusaidia na hii kazi tena kwa sababu inanirisikia maneno. Unaona mpaka watu wa Jeredi wananipigia kelele, wanamtaka mtu wao. Unaona sasa? Sasa hiyo ndio kitu inashangaza hapo kwa hizo message. Ilikuwa kuwaje? Chiriku vile wameandika hivyo, ule atajidunga msumari, alafu alijidunga msumari tulimpiga mita 2, na yeye akasema hiyo haina shida. Ati na huyo wachana na ule ni mnini? Yule ni Mkikuyu, haezi kataa pesa. Na wakamuuliza na huyo bwanako naye, huyo bwanako haezi kataa pesa. Akasema yule hawezi kubali, yule ni Jaluo, of which watu wanajua kweli na tunajua Freddy. Yaani unaona Mungu akitaka kukutetea na atakutetea tu siku ikifika, ili watu wote waone. Kwa sababu kumbukeni wakati wa Ibrahim alivyokuja, tuliomba tukasema, niliwaambia tuombe Mungu atuexposie ukweli. Nikasema Mungu atuexposie ukweli tujue wale watu ambao wako connected na hii mambo, na Mungu atuoneshe wale wasaliti, na Mungu yani atuoneshe wale watu wote ambao wako connected kwa hao watu ambao wanafanya mission inaendelea kuwa refu. Mkijaribu kuchukua step moja, mnarudi step 70 nyuma. Mmesonga mbele step kama moja, mnarudi step nini 70 nyuma. Nikawa nasema Mungu atusaidie tujue, atuexposie wale watu wale ambao wako linked na hii maneno, na wasaliti pia awa expose wajulikane. Na niliwaambia kila siku Mungu akitaka kufanya mambo yake anafanya one by one kulingana na vile inaenda, kulingana na vile yeye mwenyewe anajua hii nikiitolea mahali fulani itasaidia mahali fulani hivi. Kwa sababu sasa hizo message mniambie. Dev wenyewe hawakuona, walifukuzwa. Wakasema Dev alisema kwa juzi wakiwa hospitali walifukuzwa wasione hiyo damu ilikuwa imejaa, wasione. Haya, na Dev anasema hajawahi ona hiyo kidonda. Freddy pia naye anasema mpaka nione hicho kidonda vile kinakaa. Haya, ndio niamini ama ndio nijue ni nani wanaongelelea. Na tunaangalia tunaona pia Masai alishutiwa na Masai mwenyewe ndio huyu. Haya, anasema ati watu ati ni kujifanya tu hizo zikuangi live bullet, wakishutiwa bado tu wanaamka. Haya, hapo sasa tusemeje hapo sasa? Kwa sababu inachangaza kuona Charles kama alikuwa yuaishi wapi? Okay, Charles kwa kujuana na Dev, alimfuata Dev akamsanitize, wakakwenda kwa nyumba, wakakuta bibi yake anafanya nini? Ana cheat na demu mwenzake, si ndio? Na kabla wafike pale karibu na kwa nyumba ya huyo bibi alikuwa yuoneshana ile lijimansionette ni liangu lijinyumba lijigorofa liko pale ni liake ndio yajenga, si ndio? Haya, kuna siku ingine pia Dev alioneshana biashara ya Ya huyu, sitaki kutaja ni wapi, lakini tuliona wenye tuliona alionyeshana biashara ya Charles. Sasa kama mtu anafanya kazi Kisumu, unaona inakuwa, kwa sababu kuna wakati pia tunajiulizaga Kisumu, kwa sababu hata sasa hivi vile alipona hivi na anajua maisha yake kwa hatarini. Kama ingekuwa ni mimi ningeenda hiyo Kisumu. Kama ingekuwa ni mimi ningeenda hiyo Kisumu, singekaa hapa ni risk maisha hii, kwa sababu maisha yake iko hatarini tu ukiangalia. Na mkiangalia mnaona maisha iko hatarini kabisa kabisa. Najua sitaki kusema sana pale. Sasa inakuwa kwaje mtu ambaye yuko Kisumu vitu kama maisha yake ana invest huku kwenye haishi, na pia kazi iko, yani hii kazi ya mission hii amekuwa akisaidiana akiwa yuko hapa. Leave ya maofisa mwezi isizidi pale. Sasa hata kama sasa hivi anaumia hivi, sijui inakuwa kwaje mpaka muda unaendelea kukua ukiwa hivi, hajarudi kwenda kuripoti kule kwa ofisi yake, bado yuko huku Nairobi. Hapo ndio sielewi, sijasema ni hivyo vile message zinasema, ni mimi nauliza swali, inakuwaje hapo sijui. Kwa sababu kukutana kwa Dev na nani na huyo ofisa alimsanitize akiwa yuko huku Nairobi, akaoneshana nyumba yake yenye anajenga. Dev akatuonesha biashara zake. Haya. Kuna siku yenye wakishika huyo Masai, akamwambia wakishika huyo Masai huko kwa pori. Unajua Masai amekuwa ni kama ni spirit fulani hivi. Wakimshika kesho unamwona huyu ametoka. Mpaka mwishowe Charles akaamua kumfanya nini? Kumshoot hiyo siku. Tena tukamuona na Shampe. Hiyo siku Shampe akichukuliwa. Sasa hiyo siku ya huyo Masai, Dev akasema suitie bosi wako atusaidie tuchukue hao watu tupeleke. Akasema Dev, nimekusaidia sana, hata nikipigia bosi wangu itakuwa ni kama namsumbua. Sasa bosi upi huyu wa Nairobi na bosi upi yule wa Kisumu? Hapo ndio na maswali kama yale. Ni maswali tu, ni kushangaa. Hiyo ndio nimeshangazwa nayo, sijataya wala sijafanya, yani sija confirm ya kwamba ni hivyo, ni kuwapatia tu kanini tu ka leakage kidogo tu, tuulizane pale, tusemezane pale ni aje. Wewe pia ingia pale kwa comment section uniambie na wewe unafikiriaje pale ama unaionaonaje? Kwa sababu ikiwa sasa Bravo hiyo siku akija kumweka Dev nini yaitwa nini hii bomb, alisemaje? Alisema alikuwa na ukali sana yotaka kwenye Charles yuko aende akamchukue, na tuliona sisi wenyewe kwa vile wanamtafuta. Unaona? Haya, turudi kwa Chorea, si ndio? Hii Bravo ameingia ni juzi. Chorea tunamjua Chorea pia kidogo ana uzuri wake. Kivipi? Kwamba huyu Chorea akiwa amekuchukulia mtu wako, atakuwa pia anafanya video akikuonesha, akikwambia mtu wako ndio huyu. Angalau utakaa ukijua mtu wako yuko hai, yuko sawa. Umemwona hata ile hamu unaiona, unaona jamani, nilikuwa nasikia hamu kuona mtu wangu ndio huyu ninamuona, hata kama ni kwa video. Lakini huyu Bravo akishachukua wanasema ni mtu mbaya. Sasa saa hii hatuwezi kujua kama hatuoneshi hata kidogo tuone kama baba Dev yuko wapi, hatuwezi kujua kama baba ya nani Jeredi, I mean Jeredi naye pia yuko wapi, hatujui. Lakini nani Chorea alikuwa yuasema, na Chorea ni mtu hapendi, yani tuliwamchunguza Chorea kila amesema, na ni kweli ndio hivyo vile ametenda. Chorea alikuwa na maasira sana na Officer Charles. Na kuna kipindi Chorea alikuwa anasema maofisa wanatoshea kwa mfuko, maofisa wanatoshea kwa mfuko, akibobokwa bobokwa. Sasa pia huyu Chorea si angekuwa yobobokwa tu akisema ule ofisa, angekuwa na maasira na huyu, angekuwa yuonesha na huyu amefanya nini, kwa sababu usisahau Charles alishoot mkono wa sister ya nani ya Chorea. Kama wangekuwa wako kwa hiyo kikundi kimoja, kivipi Charles ashoot sister yake ya sister ya huyu Chorea, na kivipi Chorea anyamaze? Si unaona? Sasa ndio sielewi, ama ndio sielewi ni hizo live bullet ama ni vitu gani, wakati sasa hata sister yake mwenyewe alibleed hapo damu ikionekana. Jeva akaja akaifutafuta hapo. Hapo inachanganya kidogo, Kwa sababu Chorea ni mtu alikuwa na masira, anakuwa na masira. Kikumbuka kile kipindi alikuwa na masira na Fredi anamtafuta anamtafuta mpaka akauliza, wakamdanganya Fredi anaishi wapi? Anaishi inaitwaje? Walisema anaishi wapi? Sikumbuki aka ka town, unaona? Lakini walimwambia hivyo, hawakumwambia ukweli, akanyamaza wakati alikuwa na masira naye, unaona? Kwa hivyo kama ingekuwa pia Charles yuko kule kwao, masira ya Chorea ingetuonesha. Sasa hatuelewi elewi, lakini sasa hapo turudi kwa hizo messages. Hizo messages zina umuhimu hizo, kwa sababu Chiriku akiziandika hakuwahi kujua, yani hawezi kuziandika vile akijua atasanitiziwa na David atajulikana. Unaona? Ziliandikwa pale kwa sababu walikuwa wanaziandika na mambo yao vile walikuwa wanapanga. Lakini kwa sababu ya Mungu tu tulisema atuexpose ukweli, ndio mambo haya yanaanza kukua. Ndio mambo haya. Kwa message pale inasema hata huyo daktari pia alitoshea kwa mfuko. Hata huyo daktari alitoshea kwa mfuko, alitoshea kwa mfuko. Na tukirudi kwa message zile walisanitize simu ya huyu mjamaa alikuwa anataka kwenda kumfanya nini? Kumshika Charles kutoka kwa hospitali, huyu gaidi huyu. Zilikuwa zasema wewe nenda ukifika pale uue wale madaktari wote, uwaue, na pia yule uende ummalizie kule hospitalini. Haya, kama ni mtu wao watataka kummalizia kwa hospitali, hayo ndio pia maswali yanachanganya. Si tuliona messages zikisema hivyo ya kwamba waende wamuue Charles hospitalini na waue maofisa wote, nini madaktari wote hapo. Na huyo akawa asema nilipita pale nikapata kuna watchman alikuwa pale kidogo, wakapigia maafande wakaja. Sasa tutaenda kule saa 8 kummalizia. Haya, hapo sasa ndio hapo sasa. Tushikeje, tushike lipi, tuache lipi? Cha muhimu acha tuombe Mungu atuoneshe ukweli, a expose ukweli. Mungu hakuna kinachomshinda. Acha tuachie Mungu atuexposie ukweli. Tumuombe Mungu atuexposie ukweli. Si ndio watu wangu? Mshinde salama. Kindly like hii video, like, like, like tu hii video. Kuna video zingine inafaa tu ikiwa na message kama hii kubwa kama hii, mna like ndio ifikie watu wengi. Unajua usipo like video inafifia tu hapo, eh? Lakini ukilike at least inafikia watu wengi. Msikuwe wachoyo, wacheni watu wengine pia nao wasikie hata neno, wasikie waombee hata hao watu wengine. Unaona? Ukilike pia tunasema tuombee watu na hao wafikiwe na hiyo message. Tukue wengi wenye kuombea hao watu. Tukue wengi wenye wana support hao watu. Tukue wengi wa kuona kama kuna mtu yuonewa, kama ni point iko pale, tumtetee, tuseme hapana, ni hivi na hivi na hivi. Video kama hii ni ya kufikia watu wengi jamani, just like, na waomba tu. Alafu nawapenda na Mungu awalinde.